Mbalimbali, NMG ambayo Nation Media Group ambayo ni kituo ambacho nambari moja katika eneo la Afrika Mashariki na Kati na barani Afrika kwa ujumla katika uenezaji wa habari zisizoegemea upande wowote. Lakini vile vile tuna wadau wengine kama USAID, vile vile tuna Wizara ya Afya, tuna wadau wengine kama European Union, kadhalika tuna washirika na wadau na marafiki wengine kama vile European Center for Electoral Support. Wote hawa wako kwa ajili yako mpenzi mtazamaji, kwa ajili yako mkazi wa Kamere. Wangependa kusikia madukuduku yako ni yapi. Kabla hatujapata mapumziko na kwenda vile vile kwa Zainab, maanake tunaye kamishna wa NCIC hapa, atazungumzia hayo ya watu kupatiwa notisi na kuambiwa oh, tunataka kurekebisha nyumba na wasiwasi wao. Lakini nisikize mtu mmoja kabla hatujakwenda mapumzikoni. Ndugu, karibu sana.
Thank you. Nami pia nashukuru kuwa hapa siku ya leo. Basi kuna jambo pia ambapo limeweza kusahaulika kwamba tunapokaribia kura katika Olkaria, watu wengi wahamia nyumbani na umechukulia kura hapa. So mi naomba tu ifikapo tarehe 8 usiende, piga kura hapa tarehe 9, alafu ikiwa unasafiri usafiri tarehe 10. Pia tunaomba tuweze kutumiza amani katika Olkaria Ward. Tukiangalia kutoka miaka hiyo ya nyuma 2007/8 and 2017 kulikuwa na hofu, lakini wakati huu ninatumai kwamba sisi wote vile tumekaa hapa tayari tumeonyesha tuko na amani. Kwa sababu gani? Hatuko tribe moja hapa. So vile tumeleta hiyo amani hapa, tunaomba tena tuzidi kudumisha hiyo amani katika Olkaria Ward. Kwa majina nilikuwa nimesema naitwa Peter Amwoma, mimi mkaaji wa Kwamuya under Olkaria Ward under Naivasha Sub County, na ninasimamia mambo na idara ya afya na usalama. Asante.
Bwana Muya amesema kitu ambacho kimenifurahisha sana. Anasema kama tulivyo hapa tunaonyesha na kuashiria amani. Sisi wote si wa kabila moja, lakini kabila letu lingine kubwa zaidi ni moja, kabila la Mkenya. Tumpeni makofi jamani. Sasa kabla ya kupata mapumziko nimrushie Zainab Wandati mwenzangu pale jukwani. Unaye kamishna hapo, pengine kamishna azungumzie mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yamezungumziwa hapa na wananchi.
Thank you very much, Salim. Now, just picking up from where the people left off, on the podium here, I have Sam Kona, who is a commissioner at NCIC. And maybe, Sam, you could start telling us by the concerns that the people have raised, being given notices by landlords. Is there a way the NCIC is engaging landlords in order to ensure this doesn't happen? There's also somebody else who raised concerns about finding their names missing from the IEBC register. What is the relationship like between you and IEBC to ensure that those things don't happen?
Thank you very much, Zainab. And amjambo wana Kamere. Ya, ni furaha sana kuwa hapa leo kuzungumzia mambo ya kutetea amani wakati huu wa kura mwaka huu. Na nimefurahi sana kusikia kwamba wengi wenu muko na raha ya kwamba hamuangaliani saizi kama kabila fulani ama chama fulani ama jinsia fulani. Na nafikiri sababu ya kulete hii jukwaa ya watu kuzungumza ya MimiMkenya ni kwa sababu tunataka kuwapatia nafasi kama wananchi, kama jirani, kama wakazi wa sehemu zingine za Kenya. Mzungumze na mjue yale ambayo yanawasumbua, lakini pia tuweze kufanya kazi pamoja. Nimefurahi sana kwamba watu wako tayari kupiga kura kwa sababu hiyo ni haki yako kama Mkenya na pia ni njia ya kutetea amani. Wale hawatapiga kura watakuwa wamechagua kutotetea amani. So ukiwa na jirani yako ama mtoto yako ama ndugu yako, hakikisha ameenda kupiga kura, kwa sababu pia hiyo ina contribute kwa mambo ya kuleta amani. Vile mlianzia ni kwamba sehemu ya Nakuru na zingine za Kenya ndio ambapo tumesema kwamba lazima watu wawekwe pamoja, wazungumzie vile watakaa, ndio kusudi tuzuie na shida ya upotefu wa amani ama umwagaji wa damu. Na vile MCA amesema, kama kuna mambo kama hayo yanaendelea, kitu cha kwanza ni kwamba ni umefanya vizuri kusema, kwa sababu kila mtu sasa amejua kwamba kuna kitu kama hicho inaendelea Naivasha, na ndio maana tuko na mikao kama hizi, makao kama haya, tunazungumzia haya maneno tu. Kama tume, ni jukumu letu na sehemu zingine na idara zingine za serikali kuhakikisha kwamba kama kuna mambo kama haya yanaendelea, lazima tukuje Na tuzungumze na raia na tukubaliana vile watu watakaa. Kitu ile ningependa kusisitiza ni kwamba hakuna mtu anaweza kuwaletea amani nje ya nyinyi wenyewe. So hata tukija, tunataka nyinyi na viongozi wenu na hawa landlords na wale ambayo ni tenants, tukae tuzungumze, tuone vile tutakaa pamoja. Ni muhimu sana kujua kwamba kura itakuja na itaenda, lakini jirani yako atabaki. Na kama unajua kuna jirani yako amepatiwa notice, kwa mfano, ni vizuri sana uende uzungumze naye na muhakikishe pia mmekuwa na hiyo kikao ya kijiji ama plot ambayo mnakaa, mseme kwamba hatutakubali wenzetu waende kwa sababu wanahofia ama wanaona kwamba watakuja kupata shida. So muanze hayo mazungumzo, na pia sisi kama tume tutakuwa na taratibu ya kuja kuzungumza nanyi, hata ingawaje siku zimekaribia ya kupiga kura, lakini tuko na imani kwamba kama raia na wananchi wa Kenya, anasua watu ya Naivasha, kwa sababu nilikuwa hapa 2009 and 2008 baada ya post election violence hapa Naivasha. Najua yale yalitendeka, sote tuliona, and I know all of you are saying never again shall that happen in Naivasha. Mnakubaliana hivyo? But for that to happen, all of us must pull together. Tukiwa wananchi, tukiwa idara za serikali, tukiwa media na kila mtu. Na ndio maana tuko na this platform ya wananchi kuzungumza. On the question of IEBC na NCIC, sisi kama tume tunafanya kazi pamoja na IEBC. Hata tukifanya mambo ya wao wakifanya mambo ya voter education, tunakutana nao mikutano kama hizi, na pia tuko katika ile multisectoral committee ambaye inaangazia mambo ya elections kuhakikisha kwamba kila mtu ako tayari. Lakini yale ningependa kusisitiza ni kwamba ukipata kwa mfano kuna makosa, pengine kidole chako haitambuliwi ama kuna kitu fulani, usilete fujo. Enda tu kwa maafisa ambayo watakuwa hapo, mzungumze na mtafute solution. Hakuna solution ambaye hautapata bila kuvuruga amani ama kuleta mambo ya vita. So lazima tuangalie kwamba kuna institutions ambazo ziko na zitasimamia shida ambazo tuko nazo. But all the time respond to the problem and the challenge in a non-violent and constructive way. Thank you.
Asante sana Bwana Commissioner. Now we're going to take a very quick break right now, lakini tukirudi tungependa kusikia kutoka kwa wanakamere pamoja na pia wewe kama tume ya NCIC. Mbona ikifika wakati wa uchaguzi tunajisahau kuwa sisi wa Kenya na tunaanza kukumbuka kuwa mimi ni kabila fulani, fulani ni kabila fulani? Hayo yote tutazungumza tukirudi baada ya mapumziko.
We msichana, wewe. Yani nimekutafuta huku kote. Gei huku ndio huko. Gei unakaa vizuri. Hizo ofisi.
Nini mbaya? Mbona umenifuata mpaka job?
Sasa nilikuwa nikufe njaa na wewe uko job na sina kitu yote ya kukula. Hebu kwanza nipatie do.
She will not be returning today. Why don't you believe me?
Women, they don't always tell the truth.
You have such a negative view of women, don't you? 5 minutes.
Thank you.
Kazi ile ninafanya zamani ilikuwa inalingana na mahitaji, but nowadays hailingani. Saa ingine nilikuwa natapata kama kwa mfano 300, siku hizi napata 200.
Miaka 3 iliyopita at least ilikuwa nafuu, ungeza pata 500, 800, ungeza fanyia kazi, ungeza kusave kiasi, lakini saizi imekuwa moto.
Imekuwa ngumu, unasoma and we are paying so much money for school and yet hatupati job. So the next government must be a serious government. We don't want a government that is just talking around.
Kusoma nimesoma, yes, Lakini kupata kazi imekuwa ngumu sana.
How do you keep your toilet clean?
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Kamere, Kamere, Kamere mpo? Mazungumzo tunayo hatunayo? Basi kabisa mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo haya katika jukwaa la Mimi Mkenya katika eneo la Kamere nje kidogo ya mji wa Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Mpango huu bila shaka umewaleta wadau mbalimbali, Nation Media Group, USAID, European Center for Electoral Support, vile vile European Union, Ministry of Health pamoja na wadau wengine. Na tunazungumza tu na wakazi wa eneo hili la Kamere kutaka kujua kuelekea uchaguzi mkuu, kwa nini tuseme mimi Mkenya? Tuna fahari gani ya kusema mimi Mkenya? Hatari gani inayotukabili kuelekea uchaguzi mkuu? Tuna nafasi gani ya kuhakikisha kwamba hatari hiyo haitupati na tunaendelea mbele na safari hii? Tunapiga kura kama Wakenya, tunabakia katika nchi inayoitwa Kenya. Tusikie mafupi kidogo, na sijui microphone iko upande gani, nipatie mmoja hapa. Mpe shangazi huyo hapa. Huyu shangazi hapo. Ndio, ndio. Habari yako dada?
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Jessica.
Pengine tuambie, ukiwa kama mkazi wa hapa wa Kamere, tunapoelekea uchaguzi mkuu, wewe una nafasi gani ya kuhakikisha amani na dumu kabla na siku na baada ya uchaguzi?
Wakenya hamjambo. Mimi
Mkenya.
kibinafsi nilikuwa naona ya kwamba wakati tunapokaribia uchaguzi, mimi kibinafsi yafaa niende katika kituo cha uchaguzi nikaweza kuchagua mtu ambaye nilikuwa nadhamini ya kwamba atakuwa msaada kwa jamii, kwa Kenya kwa ujumla. Na tunapokaribia tukuwe na amani, tuungane, tukae kitu kimoja na tupendane. Hayo tu.
Asante sana. Anasema angependa kuona amani. Agatha, naomba nipe microphone. Bila shaka mtazamaji, kuna wale ambao wamesema Salim, tungependa kuzungumzia tatizo letu sisi kama wakazi, hasa mambo ya ajira. Hata unapozungumzia masuala ya amani hapa, hasa unapozungumzia masuala ya uchaguzi, tuna madukuduku mengine. Kuna shangazi hapa aliniambia, tafadhali usikose kunipa nafasi nizungumzie masuala ya ajira, hasa katika mashamba ya maua.
Hamjambo.
Mkenya.
Mimi ni mmoja wa kudumisha amani hapa Kamere. Na kama mimi nilikuwa ninaonelea ya kwamba sisi wenyewe tuangaliane. Sasa hivi vile jinsi tumekaa hapa, nani anayejua jirani yake ni kabila gani? Hakuna, si ndio? Hivyo hivyo tukae wakati tutakapochaguana. Usiangalie huyu ni kabila hii, huyu ni kabila hii, sisi wote ni wa Kenya. Wale watu tunapewa wenye wataenda kuchaguliwa, iwe president, iwe mtu wa chini kama MCA wetu, wote ni madugu zetu na wote ni madada zetu. Na katika kijiji kama hii yenye tuko kama yani kabila zote tuko metropolitan. Hivyo ni kumaanisha hata ile kabila kidogo iko katika mji wa Kamere. Kwa hivyo kila mtu aangalie jirani yake kama jirani yake, kama dada yake, na aweke amani. Mahali uko uwazie amani kwa nyumba yako, uwazie amani hata nje mahali uko kazi, tusambaze hiyo amani mahali popote. Na mjue katika Nakuru mzima sisi tunaangaliwa sana. Kwa hivyo tungetaka kama ile miaka imepita tuweke amani Kamere. Tumekuwa kipao mbele kuweka Kamere. Wazee wa nyumba kumi wanaweza niunga mkono, tumekuwa kipao mbele kuweka Kamere iwe na amani.
Hivyo ndivyo ninaonelea kama Mkenya.
Ulikuwa umezungumzia kuhusu swala la maua na ajira katika mashamba ya maua.
Asante.
Labda zungumza kidogo kuhusu hilo.
Nayo katika shamba la maua ningeomba wenye wanasimamia maua waweze kupanga wafanyakazi wao kulingana na ile masaa, ndio kila mmoja apate nafasi ya kuenda kupiga kura, wasifungiwe. Wote wapewe nafasi ya kwenda kuchagua mtu yule anayempendeza moyo wake, yule anayeona atasimamia nafasi inayostahili katika maisha yake.
Asante sana Zainab, umesikia baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza katika jukwaa hili na Wakenya wengi, wana kamera wengi, naona mikono ni mingi sana. Ningependa tu nikupatie nafasi, maanake nimeona una mgeni mwingine katika jukwaa ambaye amejiunga na wewe, alafu tutarudi upande huu.
Asante sana Salim. Aliyejiunga nasi ni Esther Mbuthia ambaye ni youth leader na peace ambassador. Na labda Esther, ningependa kwanza na wewe, umewasikia wakazi na kila mmoja ambaye anazungumza anasema mimi ni peace ambassador, mimi ni peace ambassador, mimi ni peace ambassador. Lakini ikifika wakati wa uchaguzi tunasahau na tunakumbuka, yule ni Mama Njeri, Njeri si wa hapa, oh, fulani ni kabla fulani, fulani ni kabla fulani. Lakini wakati huna chumvi hukumbuki jirani yako ni Kamau, unamwendea jirani yako anakupa chumvi. Mbona ikifika wakati wa uchaguzi tunajisahau?
Habari zenu? Mimi ni Mkenya. Habari zenu tena. Wakati ambapo inafika wakati wa uchaguzi, nimesema naitwa Esther Mbuthia, mkaaji wa Naivasha, youth leader na pia peace ambassador. Wakati inafika wakati wa uchaguzi, sijui kwa nini, especially now watu wengi ambao tulikuwa hapa 2007, ulikuwa unakaa na jirani yako, unajua huyu ni Mama Atieno na huyu ni Mama Kamau, na mnaombana sukari, mnaombana chumvi, mnaombana kiberiti. Wakati ilifika 2007, because Naivasha was a hotspot, to be precise, at least for those people who are not around, ilikuwa hotspot. Ulikuwa unapata saa hiyo ndio mimi nasema jirani yangu ni Mluo, lakini wakati tulikuwa tunaishi sikuwa nasema ni Mluo. So wakati huu tunataka kuhimizana na kukumbushana ya kwamba jirani yako ndio mwenye mtasaidiana hata tukimaliza hii uchaguzi. For example, wakati Raila na Ruto sahii wanapigania kuwa president, maybe one of them will win to be our president. Either mwenye atalose, unajua wakitoka hapo wataenda wasalimiane, mnajua hivyo, na waambiane, ndugu ni aje, unajua mimi utanitafutia mahali utanifix, si ni kweli? Lakini sisi wa Kenya ambao tuko chini, sisi ndio tunachapana, tunachukuriana panga. So ni high time sisi kama vijana, wamama na wazee wa Naivasha and the whole country tujue ya kwamba jirani yako ni yule mtu ambaye mnaombana chumvi. Na wakati huu hatutaki kuona what happened in 2007. Kuna mtu anataka kuona what happened in 2007? Sisi wote we learned our lesson. So tumeamua sisi kama vijana wa Naivasha, sisi kama watu wa Nakuru County, sisi kama wa Kenya tutaweka amani. Na amani inaanza na mimi na wewe. Asante.
Asante sana. Kamishna, labda nikikuuliza, mbona sisi kama Wakenya tunaruhusu wanasiasa watuchezee ama kutuchochea kupigana na majirani zetu? Na nimesikia hapa pia kuna MCA, na labda MCA pia ningependa kusikia maoni yako, mbona mnachochea vijana kwa vita? Lakini upande wenu kama NCIC, mbona Wakenya wanaruhusu wanasiasa kuwachochea?
Shida kubwa katika siasa yetu ni kwamba saa hizi wakati tunakaa kama raia hatujui ukabila, lakini inafika wakati tunapiga kura ndio tunaanza kukumbusha kwamba mtu yetu anaweza kuwa MP, mtu yetu anaweza kuwa president, na wanasiasa wanakuja wakisema kwamba ukinipatia kura itakuwa ni kama umepatia kura jamii yake, ambayo mara nyingi ni uongo. So hiyo ndio sababu moja inaleta shida wakati ya ubaguzi, ya uchaguzi, kwa sababu siasa yetu tunatafuta kura kulingana na mahali umetoka, kulingana na kabila yako, saa nyingine hata kulingana na dini yako. Ya pili ni kwamba kuna shida ya ajira kwa vijana, na wanasiasa mara nyingi hawana haja ya kutengeneza ama kuhakikisha kwamba vijana maisha yao yamebadilika, kwa sababu wanataka kuwatumia wakati ya siasa, kwa sababu ya shilingi 150 ndio wanaona wengi wao wanapatiwa, alafu wanaenda kufuruga either amani ama kufuruga mikutano ya wengine. Kwa hivyo vijana wajue kwamba wanasiasa wanapenda nyinyi muendelee vile muko, ndio kila miaka 5 watakuja kusema kwamba vijana hawana kazi, lakini wakishachaguliwa Wanaenda na kuwasahau mpaka wakati mwingine tena. Na isitoshe, hata kabila ambazo wamewahi kuwa na president, bado hata vijana yao bado pia wako na shida ya kazi, kama tu wale hawajawahi kuwa na president. Lakini ikifika siku ya kura, ile kitu huvuruga amani ni mambo ya watu kusema kwamba kuna vijana baada ya kupiga kura watabaki wakichunga ama kudefend hiyo kura. Ni muhimu sana kwamba ukishapiga kura yako uende nyumbani ama uende shughuli nyingine. Wale watu wanatakana wabaki kwa polling station ni watu ya IEBC, watu ya police, observers na wale wa media. Wewe ukiwa kijana wa Naivasha, mwanasiasa akuambia ati ukae kwa polling station uongoje kuhesabu results ama kuchunga results, anakudanganya. Na hata akupatia pesa ngapi, usikubali kukaa hapo, kwa sababu amani inaanza kuharibikia ukipata vikundi vya vijana wamekaa na wakitetea kura fulani ama nyingine. Na ya mwisho ni lazima tuwe wananchi ambao tunaangalia na kulearn from history. Yale mambo yalitokezea Kenya 2007 and 2008. Sijui ni nini ingine itafanyika ndio tujue kwamba hiyo siasa inaweza maliza nchi yetu. So nyinyi watu wa Naivasha mliona, na nina haki hata mahali mliko mnaona haya ama mnaona aibu. Hata nyinyi watu wa Naivasha, nina haki katika mioyo yenu mnajua kwamba yale yalitendeka hapa wakati huo, hakuna mmoja wenu anajivunia, na hakuna Mkenya anajivunia umwagajaji wa damu kwa sababu ya mambo ya siasa. So tusirudie tena mambo ya kupigana ama kumwaga damu kwa sababu ya siasa. Mwisho, ambieni, nimefurahi sana kuna MCA hapa ambaye tumekuwa naye tukitafuta mambo ya amani after 2007 and 2008. Kitu mwambieni wale wanasimama kutoka MCA mpaka president, ambia kila mmoja wao atengeneze speech mbili ya kucelebrate akishinda na speech nyingine ya kusema kwamba nimekubali kushindwa. Maneno ya wanasiasa kushindwa, alafu baadaye wanaanza kukimbilia vijana makabila yao ama kijiji chao kusema kwamba kura yao imeibiwa, imepitwa na wakati Kenya. Kwa hivyo uende upige kura, umpigie mwenye unajua, na hata kwa roho yako ujue kwamba mwenye umempigia kura anaweza shinda na pia anaweza shindwa. Na ikifika wakati ya mwanasiasa kushindwa, usikubali kumwambia uende kwa street ama mahali fulani, mwambie aende kotini.
Kamishna, labda nikikukatiza kidogo, kuna hii kitu ambayo inaitwa sycophancy. Sycophancy, wale wanashabikia mpaka siasa inaoingia kwa roho kabisa. Labda hiyo kuingiza siasa kwa roho ni shida, ama siasa tufanye vile Mandago alisema, uweke kwa lungs, ukipumua itoke iende.
Siasa ni kitu muhimu kwa Kenya na dunia mzima, kwa sababu inatupatia nafasi ya kubadilisha viongozi, kwa sababu pengine hatupendi sera zao ambao wametupatia, ama hawajatuweka pamoja kama jamii, hawajatupatia maendeleo ambayo tunastahili. Kwa hivyo siasa ni muhimu sana. So kila Mkenya ajue kwamba sio kitu cha kuweka kwa lungs. Kitu muhimu ni kujua kwamba tumia hiyo fursa kuchagua viongozi ambao wanaweza kuendelesha hiyo jamii na pia kuunganisha jamii. Na ukishachaguliwa, endelea na hiyo emotion za kumwambia kwamba wapi ile kazi ulituahidi, wapi ile maendeleo ulituahidi, wapi ile maneno ulisema kwamba utatupeleka scholarships. Siasa ni muhimu, lakini siasa ya kumwaga damu haina wakati hapa Kenya na dunia mzima.
Asante.
So lazima tuchukulie kwamba ni fursa ya sisi kama raia kuchukua nafasi ya kubadilisha viongozi ambaye hatuwapendi na pia ku advance demokrasia yetu kama nchi. Na ni jukumu letu kufanya hivyo. Ndio maana inaletwa every 5 years for you to choose the right leaders who can use your resources properly, who can develop your area, who can advance every aspect of your life as a community, and even create jobs and opportunities for all of us. That is an important obligation as a citizen, and you cannot afford to play around it. Shida kila siku sisi wana Kenya, Tujue tu kwamba wanasiasa watuchezea sana. Anakuja kwa mkutano, anakuambia vijana, oh, vijana ha. Hajakuambia sera ambayo analeta kwa vijana. Na baada ya huo mkutano tunaenda nyumbani. Jaribu tu ujiulize siku moja, nimeenda campaign asubuhi, ni nini huyo mwanasiasa aliniambia ambayo itanifaidi ama itafaidi jamii yangu ama sehemu ambayo ya nchi mimi natoka? Lazima tuanze sasa kuchukulia mambo ya kura kuwa ni jukumu letu kama wananchi, na tuhakikishe kwamba wale viongozi tunachagua ni wale tunaamini kwamba wanazaleta mabadiliko muhimu katika jamii yetu na taifa letu la Kenya. Ni kitu muhimu.
Asante, asante Kamishna. Salim, labda ningependa kusikia maoni ya kijana mmoja ama wawili tukijitayarisha kwenda mapumzikoni. Atuambie ni kwa nini anajiruhusu kutumika na mwanasiasa kuchochea watu. Labda watueleze kwa ni changamoto gani na mbona hamlazimishi mwanasiasa kumpa sera zake kamili.
Asante sana Zainab. Bila shaka, na kabla ya kuja kwako tulikuwa na mikono kadhaa ambayo imenyanyuliwa upande huu, na ningependa kusikia tu kwa vijana kadhaa. Labda tuanze na wewe, majina yako. Swali hilo ni swali zuri sana. Kwa nini vijana bila ya kudadisi sera wanakubali kutumiwa na wanasiasa?
Thank you very much, Moyola Victor. Vijana huwa hawataki vurugu, ni wale ambao wamesimama ndio one at an instance you find them that they are telling you, they give you something small so that you go and yell somewhere. But what we are saying is this in Olkaria, for the first time and for the last time, we are not going to agree any youth being used in the terrain of politics. Secondly, I want to say this. I'm happy that Commissioner is here and he has mentioned it categorically that when you are sent to vote, mostly the youths go vote somebody who can help us and go vote somebody who can make no any other person go to the field or go to the barabara waanze kusema, "Oh, tumenyang'anywa nini." No, we are deciding as youths of Olkaria that there will be no any other person who will go anywhere saying that this, we must kill this, we must do this. What we are saying, lastly, maybe when I'm sitting, is that while we are sent to go and vote, youths, let us not vote hyenas to take care of goats. After the goats have been eaten, we start wondering why. And we as vijana tunasema hakuna vita. Asanteni sana.
Vijana nakubaliana vijana, hakuna vita. Tupige kura, tusipige mtu. Uongo mbaya. Asante sana. Kuna mwingine hapa tafadhali, karibu sana.
Asante sana, asante sana Bwana Salim. Asante sana Bwana Salim. Kwa majina ni Samson Nyong'o. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Olkaria. Ile ningependa kujibu ile swali uliuliza. Kwa nini vijana wanakubaliwa kutumika wakati wa siasa? Kitu ya kwanza ni kukosa ajira na kukosa pesa. Au wanasiasa wanaletanga pesa wanapea vijana. Ndio sababu unapata wengine wanakubali kutumika. Hiyo ni jibu ya kwanza. Jibu ya pili ni ile ndugu yangu aliongelelea. Kupenda siasa ama ile sycophancy, yule mwanadada alisema sycophancy, kupenda siasa sana. Na hii ningependa kuhimiza wanasiasa wale wamesimama wakati hii. Hii ward yetu wamesimama watu 10, acha nikujulishe. Na kati yao wote nataka waelezee wafuasi wao ya kwamba si wote watapita, ni mmoja atachaguliwa. Mmoja peke yake atachaguliwa. So wafuasi wao wakuwe wakijua wakiwa vijana, mmoja peke yake atachaguliwa. Kwa hivyo wao wengine wenye watabaki wakubali matokeo. Ni hivyo ama si hivyo? Kitu ya mwisho ningependa kusema, sisi hii ward yetu ile shida tumekuwa nayo kubwa, hatuna zahanati Bwana Salim. Hatuna kitu inaitwa hospitali ama clinic, the whole of this ward hatuna. Na mimi ningependa kuomba kabisa yule mwenye atachaguliwa kuwa kiongozi wa hii Olkaria ahakikishe tumepata zahanati kwa hii muhula inakuja.
Asante sana, asante sana. Naona tayari watu wameshaanza kufungua roho. Mpenzi mtazamaji, tunataka tupate mapumziko mafupi, lakini tukirudi tutakuwa tunaendelea kusikiza madukuduku ya wakazi wa Kamere katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Tunaendelea na mazungumzo haya, jukwaa la Mimi. Usiondoke hapo ulipo.
Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings.
Check it. Let's talk about banking. Or let's talk about dreams and goals. Your dreams, your goals. If you're like Louise, you value doing biz with ease. Or maybe you're like Dan, a family man with a plan. At Diamond Trust Bank, it starts with one dream, one goal, one deposit, and one transaction. Pamoja, let's make it happen. So don't just bank with us, bank on us.
Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me.
Ah, Selena!
Mama Zawadi, how do you keep your toilet clean?
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach Cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Wow, Selena! Nimeamini sasa.
Really?
Yes.
Now that she's part of the mission, the next house is yours.
First, you'll want to go to the gym, do exercise, and if you're going to play in a specific course, go 2 days before you go to that course. Practice like it's a competition. So when you play the actual competition, you won't tense, you won't get tired, it'll just be easy and fun for you.
Germs can cause various infectious diseases. To protect your family from germs, use the power of Dettol's One Cup Full in your bathing water, for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
I take this opportunity to join the board and management of the Public Sector Accounting Standards Board to the occasion of the launch of its second strategic plan on the 7th of July at the Panafric Hotel as from 7:30 a.m. all through to 10:30 a.m.
Nat, are you okay? Hey.
Ndio kam kuni bail out.
Ai, hata wewe unajua singeweza kubail out. Ujinga ulifanya ndugu yangu.
Unaongea mbaya. Na usiongee mbaya.
Naongea mbaya. Nisikuone tena Pup.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Celine?
Selena!
Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet. And I bathroom. So, is your bathroom clean?
Yes!
Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue And red Harpic Bathroom and Toilet Cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses.
for the toilet. for the bathroom.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, zimekatika dakika 29 hivi takriban baada ya kutimu saa 11 jioni saa za Afrika Mashariki. Na kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV tukiwa tunakujia mubashara kabisa kutoka eneo la Kamere nje kidogo ya mji wa Naivasha ndani ya kaunti ya Nakuru. Tunazungumza na wakazi wa eneo hili, tunazungumza na wenyeji wa eneo hili, tunazungumzia masuala ya uzalendo wetu kama Wakenya, tunazungumzia masuala ya amani kama Wakenya, mtagusano kama Wakenya, na sio wakazi peke yake, vile vile tuna wageni ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuwasikiza wageni na kujibu maswali yao. Tungependa zaidi hili jukwaa liwe kwa ajili ya wenyeji, tusikie wanasemaje. Nina kaka mmoja hapa ambaye amesema, kaka Salim, usifunge kipindi kabla hujanipa nafasi.
Habari yenu tena.
Endelee, na iko sawa.
Mimi ndio nilijaribu kuingiza ile pale nikashindwa, sababu pia ni mzee. Lakini wakati mnakuja kuongea, mnaongea vijana, kaka vijana, na wazee mmeacha wapi? Sasa kwani sisi hatuendi kwa debe?
Umepewa nafasi, endelea.
So mimi naomba ya kwamba kuna mheshimiwa pale Mheshimiwa Paranga na waheshimiwa wengine wote hapa. Kuna jambo nimesikia, mimi sijawahi sikia katika masikio langu, na niko na majirani kama 10 saa hii naweza waamusha, amuka amuka amuka. Hiyo mambo ya kusema ati mambo ya ati nyumba zimeongezwa bei, ati hata dipu ati wameambiwa wapeni hiyo mnahitaji
Umepewa notice.
ati notice. Kama kunaye tu asimame tu aseme mimi nimepewa. Hiyo sijasikia na masikio langu, na niko na wengine hapa tu tuko hapa ni sababu ya usalama, sitasema ndiye nilale kwangu na usalama. Na niko na majirani hapa, kama niko naye naweza upgrade watatu nne, kama wewe na wewe na wewe. Kama sina nyumba, hata mimi nafanya kazi ya mwenyewe. Kama nimesha kuambia uhame, simama ambie Kirinde nimekwambia uhame. Tafadhalini wacha tuweke amani, na kila mtu anaomba amani. Hakuna hataki. Kama kwako hakuna amani, kwako kuna amani. Ndugu yangu, kwako kuchomeka, si hata kwako kunachomeka.
Ni kweli.
Afadhali na kila mtu, hata akiamuka, hata mtoto mdogo, hata nani anaomba amani. Asanteni.
Asante sana. Mwingine wa haraka haraka, kuna ndugu hapa huyo, asante.
Mimi amani.
Mkenya daima.
Okay. Kwa majina naitwa George Muriithi Njeru. Mimi ni chairman wa South Lake Tour Guide. Ile kitu nataka kuongelea kuhusu uchaguzi ambao unakuja, nitaongea kwa jumla ya sisi wote kama Wakenya ama sisi kama wakaaji wa Kamere. Ile kitu ambaye sisi huwa tumekuwa tukifanya mistake ni kuwa wakati mwanasiasa anakuja kuomba kura kwa sisi, hatuangalii ni nini ametufanyia. Unafaa uangalie huo mwanasiasa ni nini amefanya, yale ambaye anasema atatenda, ni kweli atatenda ama atatenda. Na kama ni mwanasiasa ambaye hajakuwa hapo mbeleni, hajakuwa kwenye kiti, muangalie vizuri ni nini ingine amewahi fanyia jamii, ndio tusikuwe na mambo ya kusema ati unafuata mlengo huu ama mlengo huu. Hatuchagui mlengo, unachagua mtu binafsi, na wakati unachaguana unajua kuwa hiyo kura yako ndio unajenga nchi mbele. Mambo ingine nataka kuongelea ni wale wanasiasa ambao watachaguliwa. Mkichaguliwa hiyo mwaka hii ya tarehe 9 2022, muangalie pia mambo ya mazingira, mambo ya climate change. Sijasikia mwanasiasa yote akiongelea mambo ya climate change. Asanteni sana.
Asante sana. Najua umezungumza mambo ya climate change ukamgusa Zainab Wandati kabisa. Mwisho kabisa, mwisho kabisa.
Mimi Mkenya, kwa majina naitwa Daudi Kilo.
Mkenya daima.
Mimi mgombeaji huru wa kiti cha Olkaria itakapofika tarehe 9 mwezi wa 8 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kama mtu ambaye huja katika hii kanisa nawakaribisha, lakini poleni, nimeona wengi wamevaa kofia katika chumba cha Mungu. Ningependa tuheshimu hii kanisa kwamba bali na kikao kama hiki sisi hukutana hapa kwa chakula cha roho. Kwa upesi nitagusia tu chanzo cha vijana wengi kutumika vibaya wakati wa uchaguzi ama wakati wa kampeni. Unapata kwamba katika eneo hili letu takriban miaka 15 iliyopita kunao vijana hawajawahi ajiriwa. Wengi wao Utapata pengine wanavua samaki kule kwa njia ambayo si halali. Wengi wao utapata wanafanya kazi ambazo si za kuweza kujimudu kisawasawa kama vijana. Hivyo kwamba inapofikia wakati wa uchaguzi hawana lolote, kazi yao ni kufuata wanasiasa. Tunahimiza mno atakayechaguliwa, vile yule bwana commissioner alisema, atakayechaguliwa ahakikishe kwamba vijana wamepewa kipaumbele kikazi, vijana wamepewa kipaumbele hasa wale wanaovua kule chini samaki, wapewe barua kusudi tusiwatumie, kusudi wakati wa mwaka 2027 ikifika, hao ndio wawe wanaweza kutusponsor kama nchi zingine. Tukihimiza hayo kuhakikisha kwamba vijana wamepata ajira, tutakuwa tumedumisha amani. Nikimalizia, muhimu kwamba tujitayarishe sisi wanasiasa kwamba kiti cha Olkaria kimevutia takriban watu 10, lakini mtu mmoja peke yake ambaye Mwenyezi Mungu ashapaka mafuta. Hao wengine wote tujitayarishe, tusijipige pressure, tujitayarishe kwamba tukishindwa tukubali. Waswahili wasema ukichengwa kubali.
Kubali, asante sana.
Mimi Mkenya, mimi Mkenya.
Mkenya daima.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Mpe makofi. Mwambie wanasiasa ni wangapi hapa? Hebu unue mkono tu nione wale ambao wanasiasa wamekuwa hapa. Mumesikia? Mwambie mkichengwa ukubali. Roho safi tu. Mami, labda tuambie tu vijana ungependa kuwaambia nini wakati wanakaribia kupiga kura? Umenyamaza sana. Simama tu jitambulishe. Asante. Mkenya. Kenya.
Kwa majina naitwa Jane Juma, ningeomba vijana msikubali kutumika vibaya. Mtu asikupatie shilingi 2 ambayo itakuumiza kesho. Ni hayo na Mungu awabariki.
Asante sana Zainab. Mmeambia msipatiwe shilingi 2 ukaanza kutumika vibaya alafu ukasahau kesho yako. Kesho yako ni bora zaidi kuliko leo yako, Zainab.
Lakini unajua Salim, mara mingi mtu nafikiria tu chakula ya sasa hivi, usifikiri ya kesho, labda ndo maana wanaendelea kutumika. Lakini muda umetupa kisogo. Sasa kwa kumalizia mazungumzo haya, ningependa kurudi hapa jukwani, labda nikianza na wewe Esther. Ni nini ungependa tu, what do you want us to take away from here? How can we foster peace going forward?
Mimi Mkenya, something that we need to take home. Tunaambiwa what is our take away home. Ukitoka hapa jua ya kwamba mtu ambaye unapigia campaign, be it MCA, be it MP, kuna probability ya yeye kushindwa ama kushinda. Hiyo tumeshika. So usikuwe unajipiga kifua ya kwamba kama mimi ni wa Paranga lazima ashinde, kama mimi ni wa Kiro lazima. Tukuwe tunajua ya kwamba yule ambaye Mungu ameteua ni yeye ndiye atakuwa, si ndio? Na pia tusiweke siasa katika the way you, that word, tusiweke siasa kwa damu ya kwamba ati mtu wangu akishindwa mimi nitajua ama nitakata jirani yangu. Hiyo ni vibaya sana. Siasa wakati tumeambiwa inakuja after every 5 years, it is our democratic right. Na yule ambaye atakaa kwa hiyo kiti tuache atu read, lakini sisi tuendelee na shughuli zetu. Our take away home. Kiongozi ambaye unafanyia campaign ama ambaye unasimama, jua kuna probability ya kushindwa ama kuto be, you can be a winner or a loser. So tukiwa na hiyo, tukijiprepare hivyo psychologically, najua tutafanya hizi campaign kwa amani, tutachaguana kwa amani. Another thing, ikifika hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 tukienda kupiga kura, piga kura yako, nenda nyumbani. Vijana vipi, si ndio?
Ndio.
Tupige kura tuende nyumbani. Wamama tupige kura tuende nyumbani. Wazee tupige kura tuende nyumbani. Vitu ambazo zinasababisha mambo ambayo mliona 2007, mtu anapiga kura anasimama hapo, mwingine anapiga kura anasimama hapo, and then wanaanza kuchochana. Ati wewe umepigia nani huyu, wewe umepigia nani huyu. Lakini kama ungerusha hiyo kura yako uende nyumbani ulale ungoje matokeo, si kungekuwa na vurugu? Na wahisi na wasihi vijana wenzangu, wa mama, wazee, Naivasha yote kwa jumla, tukipiga kura twende nyumbani tungoje matokeo. Na matokeo venye itakuja tutakubali na tutaweka amani. Mimi
Mkenya.
Mkenya.
Asante sana Esther, mzuri, mahali pazuri sana kumalizia mimi Mkenya. Commissioner, what do you want us to take away from here in about a minute or so?
Thank you very much. Yale mimi ningependa kusisitiza ni kwamba Wakenya lazima tuamini institutions zetu ambazo zimewekwa kufanya kazi tofauti. Tuamini kwamba IEBC iko na capacity ya kudeliver Free, fair and credible elections. Idara ya usalama iko na confidence na capacity ya kuchunga kura zote ya kila mtu bila kupendelea ama kuonea. Na hasa other departments of government, hata judiciary. Muamini kwamba kesi ikienda kwa judiciary mtapata haki, kwa sababu those institutions are there to serve you. And if you don't trust them, that's where the problem starts. So trust in your institutions because they are there to serve you. Number two, ni rahisi sana kusema tunatengeneza amani. Amani inaundwa wakati wa amani sasa hivi. So wale wanasimama, anzeni kufanya siasa ya heshima, siasa ya sera na siasa ambayo inaunganisha watu. Sasa hivi nyinyi vijana mwanze kujiweka kwa vikundi, kina mama muweke kwa vikundi, estate tenants mkae pamoja, mwanze kuangalia vile mnahakikisha kwamba kama kuna tatizo ambazo inatokezea bado mtasimamia hiyo amani. Amani inapangwa saa hizi, na behavior ile tuko nayo saa hii ndio itadetermine whether tuta react positively or negatively kama mambo yataharibikiwa hapo mbele. Lakini mimi naamini kwamba Wakenya tumejifunza, na mwaka huu tutakuwa na kura ya amani na utulivu, na ikifika mwezi wa 9 tutakuwa na president mwingine ambaye atawekwa mamlaka bila kumwaga damu katika hii nchi yetu ya Kenya.
Asante sana, asante sana. Now, as we conclude, I'd just like to mention that the DCC Kisilu Mutua is here with us. Bwana DCC, salimia wananchi. Salimia wananchi. Asante. Labda tukikamilisha, ningependa kukupa microphone tu dakika moja, Bwana DCC. Utuelezee ni mikakati gani ambayo mmeweka nyinyi kama county administration na local administration hapa ya kuhakikisha kuwa uchaguzi hautakuwa na bughudha hata kidogo.
Na kushukuru sana dada mtangazaji na watu wa Kamere, hamjambo? Nafikiria yetu tuna furaha sana kwamba umeleta hiki kikao hapa na tulikuja tu tusikie.
Samahani, microphone yako iko off, acha tukupe microphone nyingine.
Aha, kuna nyingine hii hapa kidogo. Haya.
Asante sana shirika la NTV kwa sababu ya mwaliko wenu. Tunashukuru sana commissioner kwa kuwa hapa na wananchi wa Kamere kwa kuja kuhudhuria mjadala huu. Sisi tulikuja tu wasikie hawa wanapozungumza, tusikie kama kuna jukumu watatutweka ndio tukalifanye. Nashukuru wengi wao wanafanya commitment ya kwamba tutafanya siasa ya amani. Kama serikali nafikiria tumejipanga, vyombo vyote vya dola vimejitayarisha, tuna mazungumzo tumekuwa nayo na watu wote ambao wanatafuta kupigiwa kura huku, wote wamejicommit kwamba wataomba kura kwa njia ya amani, na wale ambao hawataomba kura kwa njia ya amani wameturuhusu tuwachukulie hatua ambayo inapaswa kuchukuliwa. Mpaka sasa hatujaona dalili yoyote. Kama wenzetu walivyosema hapa, hakuna ishara yoyote ya kutokuwa na amani. Serikali tumejiandaa, IEBC tumepangana nao katika kila kituo ambacho kitapigiwa kura kwamba kutakuwa na maafisa wa askari wa polisi pale. Tuna maafisa wa kutosha. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, vile commissioner aliwaambia, hakuna kura ya kuchungwa pale. Kuchunga kura kwako ni kupiga kura. Kama umeshapiga kura ujue imechungwa sasa, kwa sababu yule askari pamoja na sisi, sisi hatuna mlengo. Sisi baba yetu ni yule atakalia kiti, so sisi hatuna mrengo wowote. Kwa hivyo sisi tutachunga kura yako, na ukienda nyumbani ukingoja matokeo utakuwa umetusaidia sana, maana kila candidate ako na agent wake. Agent anamchungia kura, askari anamchungia kura, kwa hivyo hakutakuwa na vile IEBC wamejicommit. Nataka commissioner vile amesema tushike hayo kwamba wacha tuwe na imani na katika institutions zetu. Asante dada mtangazaji.
Asante sana Bwana DCC. Makofi ya Bwana DCC. Makofi. Now, we are going to take a very quick break, and when we come back, we'll talk about the nexus between the elections and health and why that conversation matters to you. Do not go away.
The Communications Authority of Kenya, CA, regulates the broadcasting industry, promoting development of local content and ensuring responsible use of broadcasting platforms for national good. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19.
The essence of interior and exterior design is about people, how they live, and what makes for an attractive environment. So Dhamani meets with John Patricia who turns empty spaces into treasure chest of living.
I did not start Joanne Interiors with any money. It was just a company I created, and now I took myself to the field. Be positive. When you have a positive thinking, you heal with heart. Like with artistic, you will never get this depression stuff we are going through nowadays.
All this and more on Thursday at 6:40 p.m. on Dhamani. Dhamani, showcasing resilience, exploring scalability.
How do you keep your toilet clean?
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach Cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Na asante sana mpenzi mtazamaji, bila shaka sehemu hii yetu ya pili katika jukwaa zima la MimiMkenya linazungumzia afya na masuala ya uchaguzi. Tunazungumzia afya kwa nini? Kwa sababu tupo bado katika janga la COVID-19 na katika mikusanyiko mikubwa ya kisiasa ambayo inaonekana, hapana shaka kwamba kuna hatari kubwa ya watu wengi kuambukizwa COVID-19 iwapo hatua za kivitendo hazitochukuliwa. Na ndio kwa sababu hiyo moja kati ya wadau wetu katika safari nzima ya MimiMkenya ambao ni USAID wameshirikiana na Wizara ya Afya ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakishirikiana kuhakikisha kwamba wanahamasisha umma kujitokeza kwa wingi na kupokea chanjo. Na hapa ninaye Daktari Lucy ambaye atatueleza tu kwa kifupi mengi zaidi kuhusiana na mpango huu ambao upo chini ya mradi wa Tujenge Jamii.
Good evening. My name is Dr. Lucy Matu. I work with USAID Tujenge Jamii, and we work very closely with the County Department of Health, Nakuru County Department of Health. Part of what we are doing is boosting COVID-19 vaccination, and that's what we are doing here today in partnership with the Department of Health in Nakuru County.
Daktari, kwa nini unadhani ni muhimu kwa wakati huu wa uchaguzi, wakati huu wa kampeni, watu kupata chanjo?
I think we know that during campaign season we have very huge gatherings. And when we have those huge gatherings, those are referred to as super spreader events. So if people are not vaccinated against COVID-19, the chances of contracting and spreading COVID-19 during those events is very high. So it's very important for people who are not vaccinated to get vaccinated to prevent COVID-19. And for those who have received one vaccine to get their second vaccine. For those who have received their first and second doses, they can also get their booster vaccine. And that's what we are doing today here with the people who are around.
Kuna wale wanaamini daktari kwamba ugonjwa wa corona umekwisha na hakuna haja tena ya kuja kuchukua chanjo.
I think we still have people like those ones who believe because of the few cases that you've been seeing that COVID-19 is no longer a problem. However, we know that it's still a problem. We have seen in the past few weeks the numbers are going up. We started from prevalence rates of less than 1%. As of yesterday, we had a prevalence rate of about 9%. So the numbers are going up. So COVID-19 is still a problem.
Na mwisho mwisho tu kabisa, kuna wale najua ambao wamejitokeza leo katika mjumuiko huu wakapata chanjo. Wanaokuja wengi ni chanjo ya kwanza, ya pili au booster.
I think we've seen a lot of people today. A majority of those we have seen are coming for the booster vaccine. We have seen a few who have not had any vaccine. They've gotten their first vaccination. And we've also seen a few who are coming for their second vaccine. So in total, we've maybe vaccinated about 100 people, but majority of them is they are coming for the booster vaccine. Yeah.
Kuna kaka mmoja hapa ambaye tulikuja tukiingia alikuwa tayari ameshapata Chanjo. Kaka, tafadhali sogea karibu kidogo. Tueleze majina yako na utueleze ulikuja ukapata chanjo ya aina gani leo na kwa nini labda.
Kwa majina naitwa Julius Onunga. Mimi ni associate pastor mahali hapa na pastor wetu ni Reverend Stephen Mazia as a senior pastor. So leo nilikuja nikapata chanjo ya tatu ambayo ni booster, na ningependa kuhimiza wananchi wetu ya Kenya ya kwamba tukumbatie chanjo kwa maana ugonjwa upo na hatuwezi sema kwamba ipo, wataalamu wamegundua kwamba ipo. Kwa hivyo wale ambao wanapuuza, ningewahimiza kwamba wasipuuze, kwa maana ugonjwa huu wa COVID ni hatari na ni ugonjwa kama nyingine. Kupatiwa chanjo ni kama vile unaweza unataka kwenda ng'ambo, unapewa yellow fever, vaccine ya yellow fever, ni kama hivyo tu kuzuia ile makali ya ugonjwa huo.
Kuna wale wanasema kwamba ukidungwa sindano unaanza sijui kusikia sikia vipi, mdhaifu, si unasikia?
Oh, hiyo iko, nilimesikia ya kwanza na ya pili, hii ya tatu leo sijasikia, lakini najua iko, huwa iko hiyo side effects. Na niliambiwa na daktari ya kwamba ukisikia hiyo side effects unameza tu paracetamol, na nimefanya hivyo nikaona ina work. Yes.
Asante sana. Kauli ya mwisho tu daktari. Mwisho kabisa kabla nitampatia mwenzangu Zainab Wandati kule ndani, manake pia na mgeni mtaalamu wa masuala haya azungumzie afya na masuala ya uchaguzi. Unaweza kusema safari hii yote chini ya Tujenge Jamii, chini ya MimiMkenya, tukiwa tunashirikiana, watu wanajitokeza, wito wa watu kujitokeza katika chanjo uko vipi na mapokeo yao yakoje?
Thank you for the question. I think actually, especially today, because of the event that was happening of MimiMkenya, we have seen a lot of traffic through the COVID vaccination tent. So I think tukishirikiana, we can actually get more people accepting the vaccination and also getting the opportunity to be vaccinated. So it was actually a very good event for the vaccination today.
Asante sana Zainab, bila shaka kama ulivyosikia ndio mambo yalivyo hapa. Watu wengi wamekuja wakapata chanjo, na hata wewe kama hujapata chanjo zote na uliniambia hujapata booster, kuna booster ya bure hapa, chukua uendelee na jukwaa.
Naam, Salim, ambaye umezungumza naye hapa leo amesema kuwa anasikia udhaifu kidogo, lakini haku clarify ni udhaifu wa aina gani. Unajua kuna wale ambao wanasema kwa transformer haifanyi kazi, wakipata chanjo transformer mara kuna yote hapo ambaye labda transformer ilikataa kazi. Sema ukweli, usidanganye. Usidanganye, sema ukweli. Tuna daktari hapa atathibitisha.
Tukufunge kalamu alafu tukupe 500 kama utaweka.
Anyway, so joining us on the panel, we have a new addition on the panel, and that is Dr. Joy Mugambi, who is the Deputy County Director of Public Deputy County Director of Health in the County of Nakuru. Labda daktari, unaweza kutuambia huu udhaifu ambao watu wanapata wakipata hizi sindano za chanjo na hii ruma kuwa kuna weakness upande wa transformer ni kweli? Oh, you might just take the next one.
Zaidi kwa hilo swala. Ni swala ambalo tunapata kwa wingi wakati tunafanya kazi. Sana sana watu huuliza kwa nini ninasikia mdhaifu. Kumbuka hii chanjo inapaswa kusaidia mwili kutengeza jeshi la kupambana na COVID. Kwa hivyo wakati ule unapopata chanjo, mwili nayo iko na kazi inafanya kutengeza wale wanajeshi. Na wakati inatengeza, yes, utasikia udhaifu kidogo, lakini ni kwa muda, alafu mwili inarudi kupata nguvu.
Kwa hivyo mambo na transformer si kweli.
Mambo na transformer, hiyo sio ukweli. Mambo na transformer yote ni kwa akili. Wengine pia wameguzia kwamba sitapata watoto. Lakini tumeona wale wamechanjwa, washaanza kuja kliniki zetu wakiwa wajawazito, hawakuwa wajawazito wakati tulikuwa tunawachanja, kumaanisha haina tatizo lolote.
Asante sana.
Asante.
Now, Commissioner, I'd like to bring you in here. What is the nexus between public health and peace? And why should we care a lot about the state of our health when it comes to peace conversation?
Hiyo pia ina shida? Iko sawa.
Thank you very much. Nafikiri there is a huge relationship between peace and health. Wale watu wako na afya mara nyingi watakuwa na amani katika mioyo zao. Lakini ningependa kuweka zaidi siasa ambayo tunafanya saa hizi na mambo ya pandemic hii COVID-19.
Commissioner, samahani, mic yako ni kama imezima. Labda uchukue hiyo microphone nyingine iko na ndio. Salim atachukua hiyo microphone number.
Ningependa tu kusema kwamba wakati wa kwenda kura hii ya 2022, wakati kuna COVID na bado tunaendelea kutoka katika COVID. This is the first time we are having an election during our lifetime when there is a pandemic. And what we saw kama wananchi wakati kulikuwa na lockdown, working from home, is a lesson for us to elect very serious leaders this time. Kwa sababu it was all about service delivery. Wewe ukiwa mtu ya mjengo, did you work from home during COVID when there was a lockdown? Wewe ukiwa Mkenya ambaye unaenda public school, mtoto yako alisomea from school from home, alikuwa na laptop. Wale matajiri huwa wakigonjeka wanaenda ng'ambo. Wakati ya COVID kuna mmoja alitoka nje. Si wote tulikuwa hapa Kenya, tukienda mahospitali ya Kenya. That's a very important message to all Kenyans. As we go to elect leaders this round, let us elect leaders on the basis of better service delivery, basic service delivery, schools, health, water, education, all those. Because COVID-19 taught us when the whole world was closed, Kenya was closed on its own. And some parts of Kenya during the pandemic were also closed from others. What does that mean? We have one country called Kenya, and we better make this country work for everyone. Wacha mimi mkiwa mfanyikazi commissioner ya serikali niwe na confidence ya kwenda hospitali ya serikali. Wacha mimi nikuwe mfanyikazi waziri wa elimu niwe na confidence ya kupeleka mtoto yangu shule ya umma. Haya maneno yote tunazunguka naye, baadaye tunarudi to basic needs. Let the nearest, hakuna haja ya watoto kuamka saa 10 kwenda bus na kuzunguka kwenda private school. Go, let's make all the public school work. And that is why this election should be about better service delivery at the county level and also at the national level.
Service delivery.
If we have not learned from the pandemic that as one country, we either succeed together or we are all down, then I don't know what else we can learn from. The pandemic told us we are one country. And when we are locked in, no one complained. Tulikaa, si ndio? Kwa hivyo enda chagua kiongozi ambaye atakupatia shule karibu na wewe, hospitali karibu na wewe, na ambaye ataenda pia yeye hiyo hospitali. Hiyo ndio mimi ningependa. But there is a huge relationship between good health and peace. And there is a good relationship also, a bad one, between violence and conflict.
Yeah.
And when you have violence, I was sent by people from Kisii, Bomet, and Narok when I was at the border of Nandi and Kakamega. Wakasema uende waambie watu ya Kakamega na Nandi na Kisumu kwamba huwa wakifurugana kwa border, they are not able to access Moi Teaching and Referral Hospital kwa sababu ya violence. And that applies even here in Nakuru. If you wanted to go to Nairobi, Nakuru Referral Hospital and the roads are blocked, what will you do to your patient? So there is a huge relationship. A healthy nation is likely to be a peaceful nation and vice versa.
Thank you very much. Esther, labda in about a minute, tueleze masaibu ambayo umepitia wakati huu wa pandemic na tukienda wakati wa uchaguzi. Hizo masaibu zako labda zimechangia, zimeinform decision ambayo utamake hapo tarehe 9 ikifika Agosti tarehe 9 ama?
Asante sana. When COVID-19 came in 2020, I will speak on my behalf and on behalf of my fellow youth, women and men. Watu wengi walipoteza kazi. Watu wengi wakati mtu alikuwa analala unasema Mungu naomba tu niamke, because hata kuamka it was a miracle. Kuna watu walikuwa wanachukulia life ni kama is a joke.
But when COVID-19 came, kila mtu alikuwa anajua so it is serious. COVID-19 ilibeba watu wengi sana, especially in Naivasha. Hapo ndio tulikuwa tunajua importance ya kuwa na good health. Because ulikuwa umeuliza relationship ya good health na peace. Wakati hiyo time ulikuwa, maybe ulikuwa na hizo symptoms za COVID-19, ulikuwa mpaka in your heart you don't have peace. Ulikuwa mpaka ukikaribia mwenzako anakwambia hapana, usinikaribie. So hapo ndio mpaka tukajua haya. So inaweza fika mahali mpaka mtu mnaishi na yeye kwa nyumba hataki umkaribie. So it was that serious. Your husband anakuambia haya, vaa mask na mko kwa nyumba, and then you are like, ai, so it is this serious. So when COVID-19 came, it to affect sana negatively. Kitu ya kwanza, wase wengi walipoteza kazi, wase wengi walijipata wakiingia kwa mihadarati, especially the youth. Lakini on the other side, positively tukajua ni muhimu sana kushikiliana kama Wakenya. Wakati lockdown ilikuja, kila mtu alikaa nyumbani. Uliweza kusoma mwenzako. If you are married, unasoma haya, kuna hii part yenye sikuwa najua ya my husband, kuna hii part yenye sikuwa najua ya watoto wangu, naonaga tu wakienda shule, but now nimefungiwa, lazima niweze kuwasoma na kuwajua. Thank you so much.
Asante sana daktari, labda tukimalizia hapo mbeleni, kuna mkazi hapa ambaye aliuliza mbona hakuna zahanati hapa eneo la Kamere, mbona hakuna clinic hapa eneo la Kamere? Labda unaweza kutupa jibu upande wa kaunti, kuna mipango ya kuleta zahanati hapa au la?
Asante kwa hilo swali. Naona hata MCA anainua mkono kidogo. Tutajaribu kujibu hiyo swali.
Hiyo microphone tena ni kama ina shida, imepotea tena. Hiyo iko sawa, iko sawa. Ama umeizima? Hapa kuna jaribu ile iko mwisho.
Inakaa microphone hazinipendi.
Hazikupendi. Hiyo sasa iko sawa.
Asante. Kwa upande wa Kamere, najua hakuna zahanati, lakini tuko na zahanati ya Oserian ambayo inasaidia hii eneo. Tuko na zahanati kadhaa zenye zinakaribia Kamere. Kamere ni eneo ambayo imeanza kuinuka hivi karibuni, na pia kuna tatizo nyingi kwa upande wa shamba la kuweza kuwekeleza dispensary, lakini tuna asante na wenyeji kweli wanajua kuna shida upande wa mataito ambayo pia inatuweka tunashindwa pahali tutaweza kuweka zahanati, lakini tukisaidiana na mwenye ataweza kuja kwa hiyo ward ya Olkaria, tutaweza kutafuta shamba na tuweze kuhakikisha hiyo mambo imekamilishwa ili tuweze kupata zahanati kwa hii eneo. Lakini vile tunaendelea, tuko na mahospitali karibu. Oserian inatusaidia sana kwa upande wa afya, na sisi wenyewe tunafanya kazi nao kama Department of Health. Pia hospitali yetu ya Naivasha, mumeona maendeleo yenye yamekuwa kwa hii miaka, na mumeona hospitali kubwa saa hii imetokelezea yenye inatusaidia. Na ukiniruhusu Mwanaidi, nitaongezea kitu chenye Zainab, sorry, chenye uliuliza juu ya mambo ya peace na wakati wa elections na afya.
Zainab. Yes.
Nitawakumbusha kama wananchi wa upande wa Kamere, afya yetu inafinyiliagwa. Mliona wakati wa COVID vile tulifinyiliwa upande wa afya, na tulikuwa na watu wengi wakija hospitalini. Imagine sasa tuongezee post election violence, tutafinyiliwa kivipi? Kwa hivyo tunaomba kabisa mambo ya post election violence, road traffic accidents ndizo tunataka tupunguze ili tuweze kuwahudumia vizuri mambo mengine ya afya, kuzalisha wamama, kuhakikisha afya yenu inaendelea vizuri kuliko kufinyilia upande wa afya na mambo yenye tunge avoid viwezekanavyo.
Asante sana daktari, asante sana. Salim, muda umetupa kisogo, inabidi tuondoke hapa.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, na imekuwa ni fahari kubwa na shani kubwa kuzungumza na wenyeji wa eneo hili la Kamere, na nimeambia tuna sekunde 30 peke yake. Nitampa MCA sekunde 30 kutoa kauli moja ya kumaliza, tufunge kabisa. MCA, haraka haraka, simama tu hapa.
Kwa ajili ya mambo ya zahanati kuna juhudi zimefanywa, barua zimeandikwa hapa na pale, mpaka gavana wa jimbo hili amewahi andika barua kwenye Kamere, na tuna hizo juhudi, ila tu kunazo zile stakabadhi za kuonyesha kuna juhudi, shamba bado hatujapata. Kuna wakati tumetenga mpaka milioni 10 hazikuweza kutumika. La mwisho, changamoto ambazo wananchi wanazipitia, na ni vizuri kwamba tunaochiwa hapa, wafanyikazi wa eneo letu, mashamba hizi zinalipa mishahara duni, zimefanya wao watu wanabaki hohehahe. Ukiangalia mashamba hapa chini, mshahara wa shilingi 7,000, bila shaka ukanimagine huyo mwananchi atafanyaje? Anaye watoto, anastahili kujimudu pia. Kwa hivyo vile vile ni vizuri kwamba mashamba sa hapa licha ya kutupea kazi, ni vizuri waangalie mishahara zetu. Hizo ndizo zinafanya wananchi wetu wanakuwa maskini, na hivyo ndivyo wanatumika. Mbarikiwe.
Asante sana, mimi sisemi kitu, sitaki niongeze. Zainab mwenyewe ameisha sema mimi mimi.
Mkenya.
Naomba tusimame tumalize kwa kishindo kikubwa, tuweke mikono juu. Nikisema mimi tutasema Mkenya. Mimi, mimi. Zainab, tufungie.
Naam, asante sana Salim. Kumbuka kuwa Kenya ni jina, nchi ni wewe. Mazungumzo hayo hayaishii hapa. Kesho tutakuwa mjini Nakuru, tutaweza kuzungumza na wananchi masaibu ambayo wanapitia, na mazungumzo haya tukiendelea mchaguzi wa tarehe 9, sio?
Ndio.
Tarehe 9 kuwezesha kuhakikisha kuwa Wakenya wanafanya uchaguzi kwa amani. Tuungana na sisi tena kesho. Jina langu ni Zainab Wandati kutoka Kamere na kuaga.
Mimi mwanakwetu wananiita Salim Swaleh. Tukutane kesho mjini Nakuru nilikozaliwa mimi, nikupatie historia kongwe zaidi ya mjini Nakuru. Kwa sasa nakutakia jioni njema, alamsiki.
Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19.
You know, I also miss my father. You were still so small when he left you. How come you miss him?
Some people fight for their dreams.
Remember, you're going to have to finish your studies so you can find a good job.
Be a doctor Or a lawyer.
Too costly. It will take too long.
Forever My Love.
Forever My Love in association with Blue Band.
The joy, laughter, and friendship moms bring to the family are irreplaceable because at the end of the day, nothing feels as good as a mother's love. Blue Band tastes like mama's love.
NTV, turning on your world. The following program has been rated PG. It may contain scenes unsuitable for children under the age of 10.